Sasa iko hapa, yani anatoka inatoka inarudi, inatoka inarudi.
Iko hapa.
Kwa ana issue gani? Lakini nashangaa kama hapo sio anapika, sio anafanyeje? Yaani mishemishe ndio mna.
Yaani anapika, yani anamaliza, yani unaona mishemisha nini, gari ni kama nyumba yani.
Sasa mmesikia je?
Yaani huduma zote zimo mle. Sasa hichi ni kiwanja cha mtu.
Sasa wewe usifungue kule. Wewe yaani wewe hujui.
Yaani ongeni kukwalos, why gari na kafu?
Yaani hatujui.
Alafu tuna mambo ile kwamba iko bize bize vipi?
Mara iende huyu.
Ah, ina maana wewe
Na anakuja kupaki hapa hapa kila siku.
ndio utakayefungua baada ya kuwa tumekuja kukuhoji.
Nyie si mtakuja kuniona mama, vipi mwanangu, mbona kama unapikia kwenye gari kama gari kama nyumba hii vipi, si ndio? Unaweza kunishangaa sema sasa ndio bwana, kwani vipi bwana, kwani mnashangaa nini?
Haya.
Sasa lakini hichi kiwanja ni cha mtu unakopaki hapa.
Kwa hiyo mwanangu umeamua haya ndio yawe maisha yako. Hapa.
Hii ni mimi nakwambia, hii ni open space.
Kwamba hii ya serikali kama una paki, mtu yote anapaki.
Hii ni ya serikali, mtu yote anaweza kaka nani?
Na mimi hapa ndo maisha yangu.
Wewe unalipiaga parking. Parking hapo kuna nini? Parking ni mjini, hapo kuna nani? Hii open space ilikuwa soko hii.
Imeisha hiyo. Kwa hiyo shoti mnatuchukulia wapi?
Au sio kuchezea watoto.
Wewe twende kule.
Pale.
Mnakuwa mwenyewe, ah?
Ah, mnakuwa na nini? Mnakuwa na huyu jamaa. Au nini sikia?
No.
Nani Eliza? Sasa wewe sikiza. Tuchukue kama huyu ndio afisa mtendaji. Si ndio? Wewe umemuita. Bana mimi na hii gari kama naishakia sana.
Yes.
Huyu wewe ni afisa mtendaji. Huyu kakuita bana. Utaanzia tu pale bana, mimi nimekuita bana afisa mtendaji. Kuja kuangalia mwenyewe mazingira. Hii gari inashakia sana. Waga inakuja inapaki hapa usiku, asubuhi, jamaa anatoka anakuja anakuja baadaye inaondoka. Lakini kila siku mwezi mzima.
Inakaribia mwezi hapa.
Sasa
Sasa mimi hatujajua kwamba yani huyu shida yake waga ni nini?
yani kivipi?
Au
Na ukimwona anatoka asubuhi mara anapiga mswaki mara anawe afanye kama maisha yako kama unayafanyia humu vyombo nini vipi? Ndio geto hili. Si gari yangu. Hii usafiri hii geto hii nini?
Kwa mna balance maisha kwenye viwanja vya watu.
Mbona baba mwenye nyumba, sio baba mwenye nyumba. Nishaenda kumuuliza baba mwenye nyumba, mbona wamuulize? Mimi na gari.
Mimi ni baba mwenye.
Kwa hiyo ni baba mwenye gari, sio baba mwenye nyumba.
Asa mtendaji kuanzia leo.
Au ni huu ni ubunifu. Mtendaji, hili swala liangalie. Huu ni ubunifu. Na usipolifanyia kazi, kesho wataacha kujenga. Wataanza kuwa wananunua magari wanapaki kwenye viwanja vya watu.
Sasa huo ni uhujumu uchumi.
Sasa wewe unaniambia kwanza umepaki kule kiwanja cha mtu, si ndio? Mimi nasema bana, hii mimi najua wewe hii sio kiwanja cha mtu, hii ni open space. Umeona? Mtendaji unasema hii ni kweli open space, lakini hatutaki ukakaa katika eneo langu. Sio wewe sema waziri waziri.
Naangalia na nguvu
Sio kama nimesema uondoke. Tunaomba tu baba yangu. Sawa kaa, jisikie tu kama uko nyumbani. Lakini mwanzo umenifukuza. Baada ya kuchimba mkwala wa naibu waziri ukaona
Umeshaelewa?
Hivyo. Sasa pigeni sasa pale.
Okay? Join hapa. Mpe maji huyo yake kwa.
Sema maji fulu jamani.
Endelea kujaza vitu kwenye
Weka kwenye
Sasa huyu atampigia simu. Alafu unaona tukiwa huku tunaweza akapiga shoti ambayo anakuonyesha wewe unaendelea na mishemishe.
Wanakuwa
Si ndio? Wakati mimi naongea naye. Basi.
Umezua hicho, umezua hicho. Mimi Mtanzania halisi na lazima nipekuepekue vitu. Mtaani kwangu wanapotea potea sana watu.
Jamani, ndio kila siku.
Ndio kila siku. Leo unalipi tena lingine? Wewe hivi. Una kama una ni mtu fulani ambaye anakusumbuaga sana wewe.
Yani ya wao, yani
Hapa sasa wewe mkishaelekezana, ndio. Unaona? Unaona kama mnaona? Pale sio anapika, sio anafanyaje? Mnaongea ongea nini kidogo?
akitoka hapa utamuona tu anavaa nguo, anaondoka.
Unaondoka.
Yaani jioni unamuona anarudi, muda mwingine hata gari anaiacha hapa. Anaondoka yeye kama yeye.
Sasa baadaye. Ndio waziri wangu. Miradi inaendelea vizuri na kuna miradi itazinduliwa tena. Sawa. Tunavaa suti nyeusi.